Naam, ni ndani ya mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA. Hiki sio tu chuo cha ufundi, lakini hapa ni sehemu ambayo kuna ujuzi wa kisasa zaidi. Wewe mwanafunzi, wewe mwanataaluma, unaweza ukaja hapa kwa ajili ya kujiimarisha zaidi, kwa sababu dunia ya sasa sio tu cheti chako kinasema nini, lakini dunia ya sasa unajua nini. Ushaona bwana, wengi walipomsikia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisema kwamba wewe ukiwa na shahada yako, astashahada yako, njoo uje kujiongeza zaidi, wakawa wanalalamika sana. Lakini tupo na mtaalamu hapa atatujuza na kukuambia kwa nini wewe unapaswa kuja hapa VETA kwa ajili ya kujiongeza zaidi. Uhali gani na karibu sana, msalimie mtazamaji na utuambie wewe ni nani hasa.
Asante, asante. Mimi kwa jina naitwa Joshua Mwankuse. Mimi ni mkufunzi kutoka VETA Kipawa, Dar es Salaam. Hapa tupo kwenye banda la VETA. Karibuni sana VETA, kwa sababu sisi kutoa ujuzi kwa raia wa Kitanzania au kwa vijana wa Kitanzania kwetu ni fahari. Na hatubagui. Uwe kijana, uwe mzee, yoyote unakuja kwetu sisi tunakupa ujuzi.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Asante. Kwa nini mtu aje VETA? Kwa nini kijana aje VETA?
Aha, VETA unakuja kwa ajili ya kupata ujuzi zaidi. Kuna vitu ambavyo ni adimu sana vipo VETA, japokuwa tunaonekana kwamba labda ni underdog namna gani, lakini kuna vitu vizuri sisi tunazingatia zaidi mtu kufanya kwa vitendo, sio theoretical zaidi. Vitendo zaidi sisi ndio, sio nadharia.
Kuliko nadharia. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukija kwetu utajifunza kwa vitendo zaidi, utaelewa hata kama ni mgumu wa kuelewa, lakini kwa sababu ni vitendo utaelewa taratibu taratibu utaelewa.
Sawa sawa. Mfano hapa huu mtambo tuelezee kidogo kuhusiana na huu mtambo.
Aha. Hapa bwana tuna mtambo wa mechatronics. Mechatronics ni mifumo inayojiendesha yenyewe viwandani. Inasaidia mashine mbalimbali zijiendeshe zenyewe kwa nguvu kidogo tu ya binadamu. Naam.
Kivipi?
Aha. Kwamba hii iliyokuwepo hapa ni training model, ni model ambayo ya kufundishia kwa wanafunzi wetu. Hii hapa ya mechatronics ni training model ambayo sisi tunawafundisha vijana kwanza kufanya troubleshooting ya hii system, kwa sababu hii system mara wakati mwingine huwa zinagoma, zinafeli. Umeona? Sisi tunawafundisha kufanya troubleshooting. Troubleshooting ni kutafuta matatizo. Kwa mfano imefeli, kwa hiyo anaweza kufuatilia njia mbalimbali katika kujua kwamba wapi penye matatizo ili arekebishe. Na kwa kufanya hivyo sasa anakuwa tayari yeye ni fundi, kwa sababu mtu kishajua tatizo ni nini kwenye mashine, kwenye mtambo kama huu, maana yake wewe ni fundi, huwezi vinginevyo huwezi ukajua tatizo liko wapi.
Na mashine kama hii inashughulika na uzalishaji wa kitu fulani maalum au ni multitask, inafanya shughuli nyingi?
Aha, hii mechatronics yenyewe inafanya shughuli nyingi kulingana na wewe utakavyofanya programming huku kwenye hizi controllers.
Sawa sawa.
Ukifanya program kwa hiyo itabadilika kulingana na shughuli ambazo unazotaka wewe. Kwa mfano, inaweza ikawa kwa ajili ya maji, uzalishaji wa maji, kwa mfano pale na video pale ambayo iko pale.
Hiyo ndiyo kazi ambayo inafanywa na Mechatronics.
Mechatronics. Mechatronics kama nilivyosema mara ya kwanza ni mifumo inayojiendesha yenyewe viwandani. Umeona? Kwa mfano hapo tunaona hiyo ni line water production system. Umeona? Maji yanatembea yenyewe pale kwenye hizo nani, hizo njia, yanafika pale kwenye inspection, kwa hiyo yanaangaliwa kama chupa imekuwa ni chafu au chupa haifai, imefungwa vibaya, kile kizibo inaondolewa kurudishwa kwa ajili ya kwenda kurekebishwa. Kama chupa mengine haina lebo labda inaweza ikaondolewa kurudishwa ili ikawekwe lebo.
Sawa
Sasa hii mifumo ambayo inayofanyika pale ndio mechatronics.
sawa sawa.
Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo sasa baada ya VETA kuona kwamba hii mifumo ndio ipo inaendelea viwandani sasa hivi. Viwanda vya kisasa vyote, viwanda vya bia, viwanda vya soda, ukienda viwanda vya Azam huko wanatumia hii mifumo. Umeona? Kwa hiyo ikaona na yenyewe ije na hii model kusudi tuweze kuwafundisha vijana sasa. Waweze kugain, kupata uzoefu wa kwenda kufanya kazi.
Ndio.
Hata kwenda kule wanaweza kuajiriwa kirahisi na kupata ajira kirahisi, wengine watajiajiri na kadhalika.
Sahihi. Sawa.
Kitu cha kwanza kabisa tuna hizi hapa, hizi zinaitwa PLC. Umeona? Hizi PLC tunachokifanya, tunafanya programming katika hizi PLC. Tunazi program. Kwa program manake tunaweka guidelines kwamba hichi tunakitaka, hichi hatukitaki, fanya hichi, hichi hapana, namna hiyo ukiona hichi fanya hivi, tunakuwa tunaielekeza hii hapa. Kwa hiyo sasa hiyo program sasa baadaye tunaiingiza kwenye system pale.
Tukishaingiza kwenye system, hii system sasa itaanza kufanya kazi kulingana na sisi tulivyoiprogram huku kwenye hizi controllers. Ndicho kinachofanyika hata viwandani. Unaona hizo chupa zinazunguka zenyewe, maana yake nyuma yake kuna watu walikaa wakaprogram. Umeona? Baada ya kuprogram ndio hiyo sasa inaendelea inafanya kazi yenyewe nani bila msaada wa binadamu. Binadamu wamekaa pembeni wanakunywa soda, lakini mashine zinaendelea kufanya kazi bado.
Kwa hii ni kama akili unde ama akili mnemba, wanaita AI, artificial intelligence.
Naam. Inakaribia huko, lakini sio haswa artificial intelligence. Kidogo zina utofauti kidogo. Zina utofauti kidogo.
Sawa.
Hizi system zenyewe zinasaidia vitu vifanye kazi automatically.
Sahihi, sahihi.
Kwa mfano hapa huu mtambo wangu tulisha program kidogo. Hapa tuna hichi kisoda. Hichi kisoda ni mfano wa product viwandani kwa ajili ya mafunzo. Inaweza kawa chupa ya soda, chupa ya maji, chupa ya bia na kadhalika.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Sasa sisi tuna program. Unaona hapa hii ni distributor hii.
Demo yo. Sahihi.
Imeproduce hiyo product inakwenda hapa, imechekiwa, imeenda kule, imeenda kupigwa lebo. Unaona? Inarudi, ikisharudi inaendelea pale, baadaye hii nyingine inatoka huku. Kwa hiyo vitu vinaendelea kufanya automatically.
Sawa sawa.
Unaona?
Umepigwa mfuniko hapo.
Inawekwa mfuniko, inakuja huku huku, inaweza ikaenda store au ikaendelea kama kuna process nyingine ikaendelea kufanyika.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo hizi zitaendelea kujioperate yenyewe automatically. Kama hapa inavyoonekana inajioperate yenyewe, inaendelea kwa sababu imeshakuwa programmed kama inavyoonekana pale. Sasa hichi kinachofanyika ndivyo vinavyofanyika hata kwenye viwanda sasa hivi.
Sahihi, sahihi.
Wana program na mashine inaendelea kufanya kazi automatically kama hapa inavyoonekana.
Sawa sawa.
Kwamba inatoka kule inakuja kule inapigwa lebo, inakuja inawekwa kifuniko, inaendelea. Kwa hiyo inakuwa ni mzunguko, rotation. Kwa hiyo sisi tunaweza tukatulia pembeni huku mambo yanaendelea.
Kwenu nyinyi mnapokea wanafunzi wenye vigezo gani hasa kwa ajili ya kujifunza hii Megatron?
Aha. Swali zuri, swali zuri sana. Sisi tunapokea kwa sababu hii field ya mechatronics ni mkusanyiko wa field nne za engineering ambazo ni mechanical, electrical, ICT pamoja na electronics. Ndio mkusanyiko unaotengeneza hii neno, hata ile mechatronics inatokana na hizo field nne. Sasa tunapendelea zaidi mtu akiwa amesoma mojawapo ya hizi fani, either akiwa electronics au akiwa akasoma mechanical au akasoma ICT au electronics. Sisi tunampokea awe form 4 leaver alafu kasoma hizi, sisi tunampokea.
Akiwa mweupe kabisa katoka darasani.
Akiwa mweupe kabisa kutoka darasani, form 4 leaver yani tunampokea, lakini sasa yeye tunaenda naye taratibu zaidi kwa sababu uelewa wake unakuwa bado kwenye mambo ya ufundi. Tunaweza tukampokea, tunaenda naye taratibu, tunamfundisha.
Ni lazima mwanafunzi huyu awe tu amesoma science au hata wenzangu wamesoma art?
Hapana, hata hati, hata akisoma hati tutamuelekeza, kwa sababu sisi ni tunapendelea practical zaidi sisi kama VETA.
Sawa sawa.
Tunapenda practical zaidi. Yaani ndio nani yetu yani tuseme. Yaani practical zaidi kuliko theory. Kwa hiyo tutaenda naye taratibu ataelewa.
Ufaulu gani hasa awe nao walau?
Na ufaulu hata D1, D2, zozote zile, kwa sababu sisi na cheti, akiwa na cheti tu, kwa sababu sisi ni watu wa wanyonge.
Cheti tu, aje na cheti tu. Sawa sawa. Sahi.
Hii VETA ni kwa ajili ya watu wa hali ya chini.
Watu wa hali ya chini. Sawa sawa. Na gharama zipoje?
Nia yetu sisi naam, gharama zetu sisi ni 500,000 kwa hii kozi. Ni 500,000 kwa hii kozi. Inaanza miezi miwili mpaka miezi mitatu, kwa sababu inategemea uelewa wa mwanafunzi.
Kichwa chake.
Akielewa zaidi haraka basi ataishia miezi miwili, lakini akiwa kidogo ni mzito kama huyu unavyosema form 4 hivyo, ndio tukamvuta mpaka miezi mitatu tukawa tumemaliza mtaalamu.
Na mtazamaji huenda angejiuliza, angependa kufahamu mtambo huu unatengenezwa VETA, nyinyi wataalamu mnautengeneza ama mnanunua?
Ndio. Hapana, huu mtaalamu sisi serikali imenunua, imetuletea.
Oh, sawa sawa.
Tumenunua kwa ajili ya kufundishia vijana wapate ujuzi, kwa sababu sisi kuwapa ujuzi vijana ni fahari yetu sisi VETA.
Sawa sawa sawa. Okay. Taratibu zipoje sasa kwa vyuo vyetu hapa nchini Tanzania kuweza kuunda sasa mtambo kama huu kuzalishwa ndani hapa nchini?
Aha. Taratibu zipo zinaendelea, utafiti mbalimbali unaendelea, lakini sasa kuunda kitu kama cha namna hii kinataka nani, financial, kinataka pesa kidogo. Kwa hiyo kama pesa zinapatikana, watu watakaa na kuendelea kutengeneza kitu cha namna hiyo. Tunaweza tukatengeneza kabisa, kwa sababu ni vitu vya kawaida vilivyokuwepo hapa.
Asante sana. Mwambie mwanafunzi kijana ambaye yupo nyumbani muda huu hajui nini afanye, mwelezee kuhusiana na VETA.
Okay, karibuni sana VETA Kipawa, karibuni sana VETA kwa ujumla. Sisi Tunatoa ujuzi na kutoa ujuzi kwa vijana wa rika tofauti tofauti, sisi kwetu ni fahari. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika vyuo vya VETA ili mje mchukue ujuzi, mpate ujuzi, muendelee na maisha yenu ya baadaye. Karibuni sana. Kozi yetu ya mechatronics hapa inatolewa kuanzia miezi 2 mpaka miezi 3. Na hii kozi ina stage tatu. Kuna beginner, kuna intermediate pamoja na advanced. Kwa hiyo baada ya kumaliza hizi kozi tatu zote, kwanza kila kozi tunatoa cheti. Beginner tunatoa cheti cha beginning. Ukiwa intermediate pia tunatoa cheti na advanced pia tunatoa cheti. Kwa hiyo baada ya kukamilika sasa, wewe unaweza ukaajiriwa sasa katika viwanda vikubwa vya vyakula. Kwa mfano viwanda vya maji, viwanda vya soda, vya juisi ambavyo vipo vyote hapa nchini. Kwa sababu teknolojia ambayo sisi tunayoifundisha hii ndio hiyo inayotumika kule kiwandani. Kwa hiyo wewe utakuwa msaidizi wa engineer kule kiwandani.
Umezungumzia hizi ngazi beginner, intermediate
Ndio. Na advance.
na advanced. Sasa kila kozi ni miezi miwili miwili mitatu, ama ndani ya miezi mitatu utakuwa umevuka ngazi zote hizi?
Aha. Yaani ndani ya miezi 3 utakuwa hizi ngazi zote umemaliza.
Oh.
Kwa sababu hii ya kwanza tunafanya kwa wiki 2 tu tutakuwa tushakunania. Hii ambayo ni beginner.
Sawa sawa.
Tunakufundisha tu mifumo ya upepo, pneumatic systems. Kwa sababu hii inatumia nguvu ya upepo. Kwa hiyo tunakufundisha mifumo ya upepo ambayo ni pneumatic system. Baada hapo wiki 2 zingine zinazofuata tunakufundisha electrical pneumatic. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ina mchanganyiko sasa kati ya umeme pamoja na mifumo ya upepo. Tunakufundisha uelewe. Tukimaliza sasa hiyo ndio tunakuja advance. Katika advance sasa hapa ndio tunakuja sasa jinsi ya kuprogram na kufanya troubleshooting ya mtambo. Ambayo inachukua mwezi mzima. Kwa hiyo jumla inakuwa miezi 2.
Je, hapa VETA mnatengeneza mtu hadi kuja kuwa engineer, mhandisi?
Hapana. Hapana, sisi VETA hatutengenezi mtu mpaka kuwa mhandisi. Sisi tunaishia level, tunaanzia level 1, level 2 mpaka level 3. Huko kwingine juu anaenda kwenye vyuo vingine, lakini sisi VETA sana sana tupo kwenye vocation.
Vyuo. Sawa.
Ndivyo serikali ilivyotupangia.
Ufundi zaidi.
Tuko kwa vitendo zaidi.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji atakuwa amefaidika na mengi juu ya kinachoendelea hapa VETA. Wewe mzazi, wewe kijana ambaye umetulia tu muda huu hujui nini cha kufanya, ni jambo la msingi sasa kuchukua hatua kuja VETA. Wapo kipawa hawa wanapatikana, na gharama zake kama walivyoambiwa, gharama ni nafuu zaidi ambazo Mtanzania wa hali ya chini na kipato cha kawaida anaweza akamudu. Kwa nini ukae nyumbani uwe omba omba, kazi yako kupiga vibomu tu? Ni muda sasa wa kuamka na kuanza kujipambania mwenyewe, kwa sababu kazi ndio kipimo cha utu.